Society, to the government, to everyone in Kenya, that the Eczema Society of Kenya voices should be heard and accepted in the world.
Imebainika kuwa Wakenya milioni 5.6 hawana vyoo na wanatumia sehemu kavu wanapotaka kwenda haja. Asilimia 85 ya Wakenya hao wameripotiwa katika kaunti 15 kote nchini. Hii ni kwa mujibu wa kongamano la maji na afya ya umma lililofanyika katika hoteli moja mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi. Mwanahabari Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Wakenya hawa milioni 5.6 ni asilimia 10 ya idadi yote ya Wakenya katika kaunti 15 zilizotajwa kuathirika pakubwa. Kaunti zenyewe ni Baringo, Garissa, Homa Bay, Isiolo, Kajiado, Kilifi, Kwale na Mandera.
It is a burden because again, open defecation is the major cause of diarrheal diseases, including cholera. It is the major problem that we see in very young children appearing through diarrhea. It is a problem in terms of standing of young children. It is a problem also in schools in the Kenya Sanitation Alliance.
Kaunti kama vile Tana River inakumbwa na changamoto ya maisha kuhamahama na majanga kama vile mafuriko ambayo kwa mara nyingi yanabeba nyumba ikiwemo vyoo.
Katika community yetu ya Tana River kuna wengi ambao ni nomadic, watu wa kuhamahama. Sasa leo akienda pale atatengeneza choo kidogo, akiondoka kutakuwa hakuna.
Naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Chibule anasema kuwa kaunti ndogo tatu za Rabai, Kilifi Kaskazini na Kilifi Kusini tayari zimejikwamua kwenye janga hili, ila bado safari ni ndefu katika kaunti ndogo za Malindi, Magarini, Ganze na Kaloleni.
Na hapa hatusemi vyoo vya kizungu peke yake, tunasema binadamu ama mtu yoyote aweze kutumia haja ile mahali panapostahili.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kilifi.
Unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend. Tunakwenda kwenye pumziko fupi, nitarudi baadaye na taarifa zaidi za siku. Endelea kutazama.